Info Channel. Subscribe now.
Tunazungumza na walimu ambao wamefanya vizuri kabisa katika shule za kata, zimejirudia mara kadhaa, na moja kati ya mwalimu ambaye bila shaka leo umeondoka na tuzo nyingi sana kwenye boxes. Ni ziko ngapi?
Ziko tano.
Ziko tano. Umesema ulipanga malengo yako uende uende uende, ulikuta historia yako ulisema ulikuta zero kama 70 na 78, zikaenda 60 na
78. Zika 62,
62, zikaenda mpaka 16.
Zikaja pana kutoka 0 78 zikaja 62, zikaja 05, zikaja 2, zikaja hakuna.
Hakuna.
2019 kidato cha 4.
Na sasa shule yako hiyo imeingia katika shule zile ambazo zinashindana kwenye 10 bora. Ni nini ambayo ilikuwa siri za kupunguza siri zero zote zile na kuweza kufanikiwa?
Hamna, ni kuunganisha tu teamwork ya walimu, wazazi na wanafunzi. Kwa hamna cha ziada zaidi ya hiyo, kupambana na wanafunzi, kutengeneza nidhamu. Baada ya kutengeneza nidhamu basi wote wakakubali na ndio maana tumefikia hatua hii.
Mwalimu Laizer, tukumbushe ni shule gani hiyo?
Na inaitwa Dareda Sekondari.
Dareda.
Dareda Sekondari.
Nini malengo yako zaidi sasa kwenda mwakani?
Kwa sasa mimi nataka nikamate nafasi ya kwanza. Yaani kwa kidato cha sita mimi vision yangu ni nitakapofika nafasi ya kwanza ndo mimi niseme malengo hayajatimia, lakini ndo lengo langu hasa. Na sio mimi tu, shule zote wanachotafuta ni kushika nafasi ya kwanza. Na ukizingatia hizi tuzo tulizobeba ni mengi kulinganisha na mwaka jana. Mwaka jana niliondoka na tuzo 3, mwaka huu naondoka na tuzo 5. Mwaka jana nimeondoka na tuzo 3, wakati huo shule imeshika nafasi ya 16 kitaifa. Mwaka huu nimeshika nafasi ya 10 bora. Kwa hiyo mwaka huu nafikiri nimehamasika zaidi. Kwa hiyo hizi tuzo hata walimu wakiziona nafikiri watahamasika zaidi.
Kuna muda fulani mapumziko ukawa unatembea na mwalimu yule wa Kisimiri yule. Nini ambacho ulikuwa unachota? Na yeye alikuwa anasemaje? Ana ukaribu na wewe kweli kuhakikisha kwamba atasaidia hivyo, maana yeye ndo namba moja siku zote na yeye unakuja kwa kasi hivi.
Unajua kimsingi ukijaribu kuangalia shule ya Dareda na Kisimiri, mimi naweza nikasema Kisimiri bado ndogo kwa sababu yeye anahesabu wani 52. Mimi kwa pale ilikuwa na wani 88. Shule yake ilikuwa na watoto 52 tu basi. Mimi nilikuwa na watoto 114. Nilikuwa na wani 88 na tu 25. Alafu yeye anapeleka watoto wenye wani ya pointi 7 ngapi? Mimi naletea watoto wenye division 3 25, 23. Yeye hapana, yeye haletewa watoto wa namna hiyo. Kwa hiyo
Hata mfano tuzo moja hivi hapa. Naona kama zinatolewa. Tuoneshe hata mfano wa tuzo moja ambayo umechukua. Wewe mwenyewe binafsi bila shaka ulipata tuzo ukiacha mbali shule. Binafsi.
Mimi binafsi nimepata.
Kwa hiyo hizi zinaenda kuwekwa nyumbani hizi.
Hii ni ya kwangu kimsingi.
Inakaa sehemu gani pale nyumbani?
Ndio maana imeandikwa Joel Laizer, ya kwangu binafsi.
Inaenda kukaa sehemu gani pale? Ukumbini, chumbani?
Juu ya kabati. Inaweka kabati ili mtu yeyote anayeingia kwangu aione, hata viongozi wakiona waione.
Kwa hiyo ulivyoingia wewe pale shule bila shaka ndo tuzo za mwanzo mwanzo kuingia.
Mwaka jana.
Hakukuwa na tuzo yoyote.
Hakukuwa na tuzo yoyote.
Mwalimu Laizer, hongera sana.
Asante sana mkuu.
Na yule vipi, yule bilionea ni ndugu yako yule? Kama kuna ukoo fulani?
Haina wewe ni uko tu na mimi ndio hiyo kitaaluma nitakuwa bilionea kitaaluma na mimi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.